Waheshimiwa viongozi wote mliopo meza kuu, waheshimiwa viongozi wote waandamizi wa serikali, wadau wa maendeleo ya elimu ya watu wazima, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, elimu bila ukomo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote ninapenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa siku ya leo kwenye maadhimisho haya ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninapenda kukushukuru wewe binafsi kwa ukubali na kuja kuwa mgeni wetu katika kongamano hili muhimu. Uwepo wako leo ni ishara ya dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita katika kuthamini na kuendeleza elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunakushukuru pia kwa kutenga muda wako na kuja kushiriki nasi katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Pia ninapenda kuwakaribisha na kuwashukuru wageni wetu wote waalikwa ambao mmekuja kushirikiana nasi katika siku hii muhimu. Hakika ushiriki wenu umefanikisha sana shughuli hii na tunaendelea kuwashukuru kwa siku ambazo mtaendelea kuwepo hapa kuadhimisha miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima lina umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa elimu nchini. Elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ni nyenzo muhimu ya kuondoa ujinga, kukuza maarifa ya kijamii na kiuchumi na kuimarisha ushiriki wa wananchi wote katika maendeleo ya taifa. Kupitia kongamano hili tutapata fursa ya kutathmini mafanikio, changamoto na kuweka mikakati madhubuti ya kuboresha utoaji wa elimu kwa makundi yote nje ya mfumo rasmi wa shule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya shukrani hizo, naomba sasa niweze kuwatambulisha na kuwahudhurisha kwako wageni waalikwa ambao wanashiriki pamoja nawe katika shughuli hii ya leo. Tunaye Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye mwakilishi wa mkuu wa mkoa kaka yangu Jonas Mpogolo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Balozi Dr. Nicholas Kuhanga amekaa pale nyuma, ambaye alishawahi kuwa waziri wa elimu na naamini alisimamia kwa umahiri mkubwa uimarishaji wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia viongozi wetu wa dini na tunawashukuru sana kwa maombi yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Profesa Zakaria Mganilwa, mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Tunaye mkurugenzi wa Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima, Bi Mashau Fakim kutoka Unguja. Pamoja naye ameongozana na timu ya wataalamu ya elimu ya watu wazima kutoka kule Unguja. Tafadhali kwa pamoja naomba msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wakurugenzi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wale wanaotoka TAMISEMI wakiongozwa na kaka yangu Inju ambaye ndiyo anayesimamia elimu ya watu wazima pale TAMISEMI. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia wakurugenzi ambao walishawahi kuhudumu katika taasisi hii, na kwa leo hapa nimemuona mama yangu Lambeta Mahai, alishakuwa mkurugenzi katika taasisi hii. Pia yuko Profesa Michael Mumbi. Hao ndio wameweza kushiriki nasi.
Leo, na kwa pamoja naomba wasimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo pia tumebahatika kuwa na marafiki, our colleagues from Botswana and Namibia. We have Dr. Goson Gasha from Botswana, but also we have Dr. Sadrak Shihomeka from Namibia. And this will make a special presentation in the due course. So thank you for coming. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia wadau wa maendeleo wakiwepo Benki ya Dunia, KOICA, DVV International, UNICEF, Care International kwa uchache wao. Kwa pamoja naomba msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia keynote speakers wa leo. Tulikuwa tuwe na mbobezi wa masuala ya elimu ya watu wazima Profesa Kabudi, lakini ametoa udhuru kwa leo, lakini atashiriki nasi. Lakini tunaye Profesa Bhalalusesa, mtoa mada mahiri. But also our two colleagues from Namibia and Botswana will also make some presentations here. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na timu yote ya ushindi na wenyeji wa maadhimisho haya. Watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, tafadhali. Asante. Tunao pia waratibu na wasimamizi wa vituo vya shule huria, open schools. Tunao pia, asante sana. Tunao pia walishawahi kuwa wanafunzi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, hawa ni alumni. Wako kule nyuma, tunawashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wawakilishi wa wanafunzi ambao ni wanufaika wa huduma zinazotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kupitia programu ya SEQUIP, IPOSA na MUKEJA. Kama mko hapa ndani, tafadhali msimame. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavyo pia vikundi vya burudani na vile vile waandishi wa habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapomaliza utambulisho wangu, napenda tena kutoa shukrani za dhati kwa management ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa maandalizi ya kongamano hili la maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi hii. Hakika wamefanya kazi kubwa kwa weledi na kwa moyo wa uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho napenda tena kukushukuru na tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe na tunashukuru sana kwa kutuheshimisha. Elimu bila ukomo. Asante sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.